Na leo tuko na mgeni, tumempata mgeni, atatuintroduce ama atajiintroduce kwa majina, anaitwa nani?
Okay.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Yes.
Yes, kwa majina naitwa Brother Mwaura Murira na mimi ni mwananchi mzalendo, mtu ambaye pia anapenda jamii, anapenda watu wote na pia mwanaspoti.
Yeah. Okay.
Yes.
Ah, that is correct. So Mwaura, the only thing yenye umefanya ukama hapa ama nikuite ukuja kwa EMMANUELLORD Media Empire.
Kabisa. Yes.
Hapa awali umekuwa ukiniambia kwamba uko na mipango na uko na agenda zako zenye umepanga, na hii maneno ungependa watu wajue wengi. Labda unaweza kuzia haya hii maneno yenye umejipanga nayo ni gani?
Aha.
Ama ni yapi ama uko na lengo gani?
Aha.
Yeah.
Kidogo tu labda tuseme kando na kuwa ya kwamba niko katika industry ya michezo pale ambapo tunafanya biashara pale ya michezo Game Space Kenya Limited. Kuna mambo mengine ambayo niliona katika jamii inastahili kufanya vizuri kuweza kuyazungumzia na haswa wanaume. Na kwa hilo basi ningependa kusema ya kwamba tuna haja ama kuna haja kubwa kabisa ya kuweza kuangalia mambo ambayo hayaendi vizuri katika jamii zetu.
Yes.
Na nikienda moja kwa moja nitasema ya kwamba tuko na changamoto kubwa sana haswa tunapomlea mtoto wa kiume na haswa mtoto wa kiume ambaye hana baba pale kwenye boma.
Yes. Yeah.
Yaani kwa lugha nyingine wanasema kwamba mtoto wa kiume ambaye ni wa single mothers.
Single mothers. Yes, yes, yes.
Na unapata kwamba kuna kasoro, japokuwa wengi wanaweza kosa kukubaliana na hili, lakini pia kuna wale ambao wanajua kwamba kabisa, haswa wale wako katika hilo jambo, wanajua kwamba ni changamoto kubwa na linastahili kuzungumziwa, na ndio maana tuko hapa tuweze kuzungumzia kitu ambacho kinajulikana kama manhood experience.
All right. Okay. So this is a manhood experience na ni kitu kubwa sana by the way inakuja kuanzishwa na tutakuwa tunaizungumzia kila wakati, we shall be communicating on it every time and then.
Exactly. Yeah.
So I think mtakuwa mnapata na mnaelewa zaidi. So maybe Mr. Mwaura, I can just say like this maybe.
Yes.
So kwa hii mpango uko na hii mpango unataka kuianza lini?
Huu mpango kiukweli nitasema kwamba tumeanza tayari kwa sababu sasa mazungumzo si ndio haya.
Yes.
Na hiyo inamaanisha kwamba tutaendeleza kabisa pale ambapo nia kubwa kabisa ni kuweza kuwaleta wanaume wote ambao wanajua kwamba kuna kasoro katika jamii, ili tuweze kuzungumzia kuhusu swala nzima la mtoto wa kiume ambaye analelewa na mama peke yake, hana baba, iwe baba aliaga, iwe baba aliondoka, iwe baba alipanda mbegu akaondoka.
Hana papa. Yeah.
Na hivyo basi rasmi nikaona ni vyema kama mtu ambaye anapenda familia, kwa sababu mimi ni mwanafamilia, nina mke, nina watoto na nina hata madugu na mambo kama hayo.
Yeah. Okay.
Naona ya kwamba ni vyema tuweze kuzungumzia hili ili kaweza kuwasaidia akina nani, kuwasaidia watoto wale ambao kidogo haswa amefikisha tuseme kama umri wa miaka 10, 11, 12, 13 kuelekea 15, 18, 20, 25, lakini amelelewa na single mother, iwe ya kwamba hakupata baba ambaye alikuwa present.
Yes.
Ushaona?
Yes.
Na tunastahili kulizungumzia iwe ya kwamba sasa wataanza kufunguka na kuweza kuzungumza kuhusu uoga ama ule ukosefu ambao umekuwa ndani yao, kwa sababu wako wengi, lakini kuna mtu anasema ya kwamba ni kwa sababu sikulelewa na baba ndio maana huenda ikawa hili linafanyika.
Yeah.
Na wengine pia unapata kwamba kwa sababu ya kutoona baba akipeana mwongozo, kuna kasoro katika hiyo jamii, hata anafika kiwango cha kuoa, lakini badala ya kuingia kama mwanaume unapata kwamba ako na kisehemu kikubwa sana ambacho ni cha mama kabisa, na kuna mahali unastahili kusimama kama mwanaume.
Yeah, yeah. Yeah.
Usipoandaliwa kuwa mwanaume, basi inamaanisha kwamba kuna hatari ambayo itajitokeza, kwa sababu haiwezi kuwa ya kwamba wewe unastahili kuguruma wakati mwingine, kupeana mwongozo, kumpenda mwanamke, kumlinda, lakini haujapata zile muscles, haujaona mwanamke akilindwa.
Kuna hatari inakuja baadaye. Yeah.
Kwa hivyo itakuwa ni kasoro kubwa sana, na hili jambo ndo nataka kulizungumzia. Na kwa hivyo basi nasema kwamba mimi ndio baba ya watoto wote wa kiume wa single mothers Kenya hii.
Na, yeah. Okay, so umejitokeza kuwa the papa of these ladies ama these men Wenye wako na single mom.
Watoto wote wa kiume wa single mothers.
Na labda nikuuliza swali lingine, je, na hawa watoto wasichana wenye hawana baba yao nao mko nao na mko nao mambo gani?
Yes. Labda wakikubali tu, labda wakikubali tu katika mazungumzo yajayo, huenda ikawa tutalizungumzia kwa moja ama nyingine, lakini kwa sasa tunazungumzia kitu ambacho kinajulikana kama manhood experience, pale ambapo tunataka mtoto ambaye amelelewa na single mother kwa sasa manhood experience, ajue wakati wa kuguruma, wakati wa kupeana mwongozo, wakati wa kumbembeleza mwanamke, wakati wa kumshika mkono, wakati wa kusema hapana kwa ujasiri.
Yes. Okay. Only manhood experience. Okay, kwa sasa. Okay. So, Hon Mwaura, I can call you senator because ushaigombea kiti cha senator kuna wakati.
Aha. Yes. Nimepigania mambo ni mengi.
So the Hon Mwaura, maybe nikuuliza swali hapa na hii mikakati ambayo unaipanga hii, unajua sahii kuna so many single mothers by the way, penye unaelewa, kuna wenye wameshajua na wanaume wao kwa sababu ya tabia fulani fulani, kuna wenye walitoroka wanaume wao kwa sababu ya tabia fulani fulani, wamekuwa wengi sana.
Yes. Right. Aha. Yes, exactly. Yes. Yes. Ama hata bwana akawa maskini.
So ama akawa maskini ukamruka kwa sababu hana kitu, wako wengi, na saa hii situation ndio iko mingi, so single mom wako wengi.
Hiyo mambo, yes, exactly. Ni wengi. Yes, unajua ni
So swali yangu ni mikakati gani utaifanya ndio labda hao watu wakaweze kukuconduct, labda ukaweze kuwa recruit?
Exactly, kwa sababu kama kwa mfano si hapa ni L Media, Emmanuel Lord Media, si ni kweli?
Yes. Yes.
Media Empire, si tuko hapa tayari.
Yes. Yes.
Wale ambao watakuwa wanasikiza hili watataka kujua ni lipi hili ambalo unataka kufanya na watoto wa kiume. Na unajua, cha kwanza tutakuwa na mikutano pale ambapo tunasema kwamba mtoto yeyote katika taifa la Kenya ama popote pale, tukianza labda na Kitengela Town mahali tunaishi kwa sasa, tukielekea Nairobi na kwingineko, tutakuwa na vikao pale ambapo tutalisema paruaja, tutalisema kwa uwazi.
Yes.
Ehe, tunaungana, tunakula pamoja, tunachinja mbuzi pamoja, tunakula nyama pamoja, tunafanya sherehe pamoja, tunakunywa chai pamoja, wanauliza maswali, tunawafahamisha kwa sababu sisi tumewatangulia, na tungependa kuona wakikomaa wawe ya kwamba hawatakuja kuwa mwiba katika familia ambazo watakuja kuandaa katika siku zijazo.
Yes. Yes. Okay. So, okay. Na Mr. Hon Mwaura, maybe swali fulani hapa ningependa kuuliza.
Yes. Yes.
Labda kuna unaweza kuingia kwa hii situation ya kusupport hawa vijana ama wanaume wenye wako na single mom, si ndio?
Right. Yes.
Na single mom mmoja ajitokezea aseme umuoe, utafanya namna gani?
Yes. Kile ambacho nitafanya, na ninajua kwamba changamoto kama hizo hata mwingine atakuangalia kutamani tu, ushaona?
Si ndio hiyo? Yeah.
Sasa kile ambacho kitafanyika hapa ni kuhakikisha ya kwamba kuna mipaka, kwa sababu kile ambacho nimekufahamisha ni kwamba mimi nimeoa, niko na mke kwa miaka 8 sasa, na nina watoto wawili, na kulingana na nguvu niliyo nayo sihisi ya kwamba kana kwamba nataka kuongeza mke wa pili.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hivyo nitawaombea kila la heri, nitawaambia kwamba iwapo walifanya labda tutakuwa hata na vikao vyao miaka ijao, tutakuwa ama si miaka ijao, katika miezi ijayo tunaweza fanya kikao cha wao, tuwaandae namna ambavyo wanastahili kukaa na watoto wa kiume, kwa sababu mtoto akifikisha miaka 12, tuseme kutoka miaka 11, huyo ni mtoto ameanza kubarehe.
Yes. Yeah. Yeah.
Kubarehe ni kuwa teenager.
Yeah.
Anazidi kubarehe, anazidi kuwa mwanaume, anapata voice break, eh? Anaanza kuona ya kwamba, in fact kuna mwingine ambaye tulikuwa tunazungumza na yeye, anasema anahofia kuona ya kwamba siku hizi mtoto wake wa kiume hata ana avoid kumhug, ana avoid kuhug, hata kuingia kwa bedroom yake, ana avoid mambo kama hayo.
Okay.
Ni kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo yanazidi kukua ndani yake na anajua kwamba mimi nishakuwa mwanaume, na asipoelezewa na kupelekwa katika utaratibu ule wa kufahamu, huenda ikawa basi tutakuwa na changamoto kubwa sana katika siku zijazo.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa hivyo lazima tuandae, tuwape maneno bwana, aharibike, ahisi ya kwamba labda yeye ni kama nusu mkate, ni kana kwamba iwapo labda ningepata baba ingekuwa afadhali, na kwa sababu baba ya watoto wote wa single mothers yuko hapa, basi baba ya watoto wote wa kiume wa single mothers Kenya mzima ako hapa, ni Brother Mwaura Murira, na tuhakikisha kwamba hayo mambo tumeyazungumzia kwa uwazi, ili mwanaume ambaye amezaliwa katika setup kama hiyo atajitokeza aseme, japokuwa nililelewa pasipo baba, nina furaha kwa sababu ninaweza kaa na mke vizuri, tutawafunza mpaka saikolojia ya mwanamke.
Huenda huyu huenda huyu mtoto aharibike na yeah, yuko amejitokeza by the way. Yeah. Yes.
Ushaona?
Yes.
Tutawafunza mbinu hata za kutengeneza mali.
Yeah.
Na kupika, kuosha vyombo,
Na kupika na kufanya mambo yote, kusimama na mwanamke, kwa sababu labda mamake ama yeye mwenyewe, ushaona, yeye mwenyewe tuseme kama mamake alitengwa ama akakataliwa na mwanaume mwingine ambaye pia alikuwa na majuto na alikuwa na hasira ndani yake.
kuchinja kuku,
Kwa hivyo unapata kwamba mama pia amekuwa na machungu, lakini lazima amlee mtoto. Ushaona? Na kwa sababu lazima amlee mtoto, basi anajipata katika hiyo hali ya kulea peke yake. Na wakati mwingine labda hata anadhulumiwa na wanaume hapa nje. So lazima tuyazungumzie hayo. Na ajue kwamba sasa ndiye atakuwa tumaini na tegemeo katika masuala ya hisia kwa mamake na pia kwa mke ambaye ataoa. Ajue namna na namna pia kukaa na wanawake wengine hapa nje, kwa sababu iwapo mamake alifanyika kuwa single mother, basi ni lazima hakikishe ya kwamba wale wanawake ambao watamkaribia miaka inapofika, anapobalehe, anapokuwa kijana, hakikisha kwamba hawaweki katika hiyo hali ya uchungu, na ili tuweze kukatiza hiyo changamoto.
Okay.
Yes.
So guys, this is EMMANUELLORD Media Empire kama kawaida. Nawakumbusha, endelea kutufuatilia kwa sababu hii mikakati ama hii mipango ndio tumeanza. So endelea kutufollow na mengi yatajitokeza na mtasikia mengi, kwa sababu wenye mko single mom na mko na watoto wanaume, baba yao amejitokeza, ata take over, atawasaidia na watoto wenu watakuwa wakijua mwanaume anafaa kuwa nani ama anafaa kuwa kivipi.
Ashakuwa